Dokta, habari ya asubuhi. Samahani, nimechukua namba zako TikTok. Nina shida, nimekuwa mhanga wa kujichua. Nipo kidato cha tatu nilipokuwa nakaa hostel. Nilijikuta nimeingia baada ya bweni hilo kuona wanafanya hivyo. Sasa mpaka sasa ninateseka sana, nashindwa hata kufanya tendo, kuingia kwenye mahusiano, maana sina hisia kabisa, na uume wangu umekuwa kama wa mtoto. Na nikiwa na mwanamke wakati mwingine hausimami kabisa, ukisimama basi nitafanya kwa muda mfupi na kuwa nimeshamaliza, siwezi kurudia kabisa. Unasimama ukiwa umelegea. Naomba kama kuna uwezekano wa kunisaidia nikapona na kuondokana na hii hali, nisaidie dokta. Mimi napatikana Dodoma. Okay. Yes, nadhani wanafunzi wangu mnaona namna ambavyo hali sio nzuri, namna ambavyo hali sio nzuri. Huyo mwanaume analalamika hapo, alikuwa akijua wakati yupo sekondari. Leo hii ameingia katika mahusiano, amekuwa mtu mzima, anapitia hiyo changamoto. Hali sio nzuri kiujumla. Hii changamoto inasumbua watu wengi, madhara yake huwa ni baadaye. Most of the time wanaume wengi wakiwa wanajichua wanatumia mikono. Sasa ukija ukaangalia mikono ya wanaume, sisi kiuhalisia siku zote tuna mikono ambayo ni migumu. Maana tunafanya kazi ngumu, muda mwingine tunashika vitu ambavyo ni vigumu. Huu ugumu huu unapoenda kutumia katika uume wako, cha kwanza unatengeneza usugu, lakini pia cha pili unakwenda kuua mishipa ambayo ipo katika uume wako inayokusaidia kuweza kupata msuguano wa kutosha. Sasa basi, ni kinachotokea ni nini? Ile mishipa inaanza kupoteza uwezo wake polepole, na baadaye muhusika anashindwa kabisa kufurahia tendo. Baadaye muhusika anashindwa kabisa kuweza kupata hisia. Lakini si hivyo tu, anapokuwa anajichua anatumia nguvu kubwa sana kuweza kuvuta hisia, kuweza kuvuta picha, na wengi hutumia hisia wanazoziona katika picha za ngono, jambo ambalo ni hatari sana kisaikolojia. Kwa hiyo mtu wa hivi huwa lazima tunaanza kumsaidia kisaikolojia kwanza, ndipo tunafata matibabu ya kimwili. Na katika upande wa matibabu ya kimwili nilikuwa nimeshika dawa moja hapa. Hii dawa inaitwa Mkombozi wa Ndoa. Mkombozi wa Ndoa nadhani ni dawa ambayo huwa ninaiposti mara nyingi sana. Hii hapa inaitwa Mkombozi wa Ndoa. Unaweza ukaona hapa, nimeelezea hapa, ukiangalia inaonyesha kabisa hapa changamoto yake nini, athari za punyeto, uume kuishiwa nguvu, uume kuwa legelege, kushindwa kurudia tendo. Ni moja ya matibabu ambayo hii dawa inafanya kazi moja kwa moja. Lakini pia kingine, hii ni dawa ya asili. Dawa hii inakwenda kushughulika na ile mishipa ambayo imelegea kwa sababu ya wewe kujichua. Lakini si hivyo tu, utapata na msaada wa kisaikolojia kuweza kukusaidia. Wapo ambao nimeshawahi kukutana nao na daktari, nimewahi kutibiwa lakini nikajikuta narudi tena kujichua. Kwa hiyo ni ishu ambayo ipo kisaikolojia, ipo kiroho, yote hayo tunatakiwa tuweze kusaidia uweze kuondokana na hiyo changamoto. Kwa hiyo wanaume mnaopitia hii changamoto, naomba tuweze kuwasiliana kwenye namba ifuatayo niweze kukusaidia: 0765 493 645, 0765 493 645. Wale wote walioko Dar es Salaam, nina wakala yuko Dar es Salaam, anapatikana Gongo la Mboto. Unaweza ukanicheki WhatsApp kwenye hiyo namba, unaweza ukanipigia nikakuunganisha na huyo wakala hata kesho asubuhi akakupatia hii dawa na ukaipata moja kwa moja. Lakini wale ambao mko mikoa mingine, huwa natuma dawa hii kwa njia ya mabasi kwa uaminifu. Wengi wananiambia, dokta, nitakuaminije? Nimekuona tu TikTok, nimekuona siku kwenye mtandao, mimi nitaaminije kama nitapokea dawa? I say, watu tulishatoka kwenye mambo ya utapeli. Peji yangu hapa ina details nyingi, lakini pia mimi ni mtu ambaye nadili na tiba za asili, lakini niko registered. Sifanyi tiba za asili kijinga kijinga, kizembezembe tu. Ninafanya tiba za asili kwa sababu niko registered. Sijui tunaelewana wanafunzi wangu ambao mnanitazama hapa. Hapa niko ofisini kwangu. Ngoja nikuonyeshe nanili yangu ya BRELA ambayo uone niliyosajiliwa BRELA. Naitoa, ngoja niweze kuitoa hapa juu. Yes. Unaweza ukaona hii ni nanili yangu ya BRELA. Yes. Hii ni fomu yangu ya BRELA ambayo nimesajiliwa hapa, nimeficha baadhi ya namba kutokana na taratibu za kiusalama. Hii ni fomu yangu ya BRELA. Wale ambao mnahisi tunafanya kazi kienyeji, Sisi ni matapeli mtandaoni. Hapana, matapeli wapo, lakini tapeli mfuatilie. Tapeli huwa ana maisha marefu mtandaoni, lakini pia tapeli kila siku anabadilisha namba za simu. Niko registered na Tanzania BRELA, lakini niko registered na tiba na Baraza la Tiba za Asili kwa upande wa hapa Tanzania. Kwa hiyo sipo kama tapeli fulani, unanitumia pesa yako na kutumia tiba, lakini si hivyo tu, utanipigia, nitakusaidia changamoto yako kisaikolojia na kwa namna nyingine pia, hasa hasa katika matibabu ya kimwili. Ni dawa ya asili ambayo haina changamoto yoyote, na pindi nitakapokutibu na kutibu tatizo lako moja kwa moja. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe na changamoto za afya ya akili, afya ya kimahusiano, lakini pia changamoto za kiafya kama ambavyo unaona kama huyu mwenzetu ambaye aliyeuliza swali. Niwatakie siku njema na Mungu awabariki sana.